Nikabaki kimya, nimeganda kwa sekunde kadhaa. Mke wangu analia, baba mkwe wangu amesimama, ameegemea ukuta kama aliyechoka, na mama mkwe wangu analia huku mikono yake yote miwili ipo kichwani. Nikamuuliza mke wangu, wewe ulikuwa umelala naye kitandani? Mke wangu huku akilia akasema, nimemaliza kumnyonyesha tu, nikamweka pembeni yangu kitandani, akalala na mimi nikalala. Sasa nimeamka nakuta kanga tupu, mtoto hayupo. Mke wangu akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu. Nikamuuliza mama mkwe wangu, wakati mpo sebuleni na baba, una uhakika hakuna mtu mwingine yoyote aliyepita na kuingia chumbani kwa mzazi? Mama mkwe wangu akaniambia hapana. Baba mkwe wangu akasema kwa jinsi mazingira ya hapa nyumbani yalivyo, angeingia mtu sisi tungemuona tu, angeonekana. Mimi nikauliza, sasa ni nani atakuwa amemchukua mwanangu? Wote wakawa wapo kimya. Nikawaambia nawaapia kwa Mungu, siwezi kukubali mtoto wangu apotee kizembe hivi. Baba mkwe wangu akasema inabidi tufanye tunavyoweza mtoto apatikane haraka sana iwezekanavyo. Kupotea kwa mtoto ni hatari kwa sisi sote. Ikijulikana kama jinsia ya mtoto ni wa kiume na si wa kike huko alipo, basi kuna madhara mengi sana yatatukuta, na hata mtoto anaweza hata kuuliwa. Mke wangu akawa analia kwa uchungu alipomsikia baba yake anasema vile. Mimi nikasema hatujui lengo la huyo aliyechukua mtoto na wala hatujui ni nani, na kwa jinsi mambo yalivyo tangu mtoto amezaliwa, nisiwafiche wazazi wangu, hakuna ninayemwamini, na ndio maana nilisema mniache niondoke na mwanangu na mke wangu, mkang'ang'ania nibaki kwa sababu ya mambo ya mila. Mnaona sasa mtoto amechukuliwa. Haya, nielezeni tunaanzia wapi kumtafuta mtoto? Mama mkwe wangu na baba mkwe wangu wote wakawa wapo kimya, hakuna anayenijibu. Baba mkwe ameegemea ukuta na mama mkwe analia. Nikawaambia mimi nitaenda kutangaza mtaani kote, tena natoka sasa hivi nitatangaza kuwa natoa siku moja tu mtoto arudishwe, vinginevyo hawatoamini. Baba mkwe wangu akanishika mkono akaniambia, baba tulia, usiwe na jazba, najua mtoto anauma, lakini kuwa na subira kidogo. Ukitoka na kutangaza huko mtaani, kumtangazia kila mtu haitokuwa salama kwa mtoto, lakini kwetu pia, mimi na mama yako hapa inabidi tumtafute mtoto kimkakati, kama jinsi huyo aliyemuiba alivyomuiba kimkakati, kiasi kwamba hata sisi mpaka sasa hatujui ni nani na hata kuhisi hatuwezi. Mimi nashauri twende kwa mganga kijiji cha pili, kwa sababu hata hawa waganga wa hapa kijijini kwetu na waogopa. Anaweza akatusaidia mtoto akapatikana. Akijua tu jinsia ya mtoto kuwa ni wa kiume, tayari itakuwa ni hatari. Mimi nikamwambia baba mkwe wangu, twende huko unaposema, lakini kama hakutakuwa na matunda yoyote, mimi nikirudi tu nitazunguka kuwatangazia mitaa yote hapa kijijini. Siwezi kukubali mtoto wangu apotee kishirikina kiasi hiki? Baba mkwe wangu akaniambia twende tu, yule mzee atatusaidia, tutampata mtoto, wala usiwe na shaka. Basi mimi na baba mkwe wangu tukatoka pale nyumbani tukaelekea kwa huyo mzee ambaye baba mkwe wangu amesema yupo kijiji cha pili. Tulitoka kwa usafiri wangu tukaenda mpaka kwenye kijiji cha pili. Yalikuwa tayari ni majira ya saa 12 jioni. Tulipofika tukamkuta mzee mtu mzima akiwa kwenye kibaraza cha nyumba yake ndogo ya miti, akiwa anaweka sawa tambi ya kibatari ili awashe. Alipotuona akatukaribisha, akasalimiana na baba mkwe wangu. Baba mkwe wangu alipoulizwa kwema, akamjibu yule mzee kuwa sio kwema. Yule mzee alipoambiwa vile tu akainuka akaingia ndani ya kile kijumba chake bila kusema chochote kile. Halafu baada ya sekunde kadhaa akatoka akiwa ameshika vijiti viwili vya wastani, kimoja mkono wa kulia na kingine mkono wa kushoto. Akawa anavigonganisha gonganisha vile vijiti kama anavipiga ili vitoe mlio. Akawa anafanya vile huku amefumba macho. Akafanya vile kwa muda kidogo, kisha akauliza, huyu ndiyo baba wa mtoto aliyepotea? Mimi na baba mkwe wangu sote tukasema ndio. Yule mzee akaendelea kuvigonganisha vile vijiti. Akafanya vile kwa muda mrefu kidogo, tofauti na alivyofanya mwanzo. Halafu akafumbua macho akasema, mtoto yupo hai na yupo salama. Huyu mtoto ana upekee gani? Sababu naona kama yupo hai na yupo salama, lakini sioni alipo, sioni kabisa. Na inavyoonyesha amechanganya asili. Mimi nikamuuliza yule mzee kwa shauku, kuchanganya asili ndio nini? Yule mzee akasema, naona kama kuna mtoto na kivuli cha mtoto. Baba mkwe wangu akamkatisha yule mzee, akamwambia, mzee Chibuli, nimepata hili tatizo, nikaona nikukimbilie wewe kutokana na tatizo lenyewe jinsi lilivyo, na kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu sana, najua utanistiri. Huyu mtoto ni mtoto wa binti yangu, na huyu unayeniona naye hapa ni mkwe wangu, mume wa binti yangu. Tulimwomba huyu bwana amlete mkewe aje kujifungulia huku, kama unavyojua mila zetu. Sasa kwa bahati mbaya, huyu mtoto alizaliwa siku ya mwezi wa damu na alikuwa ni mtoto wa kiume. Sasa wamama wakaingiwa na huruma, hawakutaka mjukuu wao afe, wakamtangaza kama mtoto wa kike. Yule mzee mganga akasema, aha, kumbe basi ndiyo maana. Mimi nikamuuliza ndiyo maana nini? Yule mzee akasema ndiyo maana nashindwa kumuona mtoto alipo, simuoni kabisa, naona kama yupo hai, lakini alipo haonekani. Na hili linatokana na hicho ulichosema kuwa kimefanyika kwa huyo mtoto. Nikamuuliza, kwa hiyo hatuwezi kujua mtoto alipo? Yule mzee akasema, kiukweli siwezi kujua mtoto alipo, kwa sababu huyu aliyemchukua mtoto ametumia fursa hiyo hiyo ya kujua kuwa mtoto huyu hatoweza kuonekana alipo, hata kama atatafutwa njia za kiganga. Ametumia mwanya wa udhaifu wa mtoto kimila kufanya alichofanya. Nikamuuliza yule mzee, sasa umesema huwezi kujua mtoto alipo, vipi kuhusu aliyemchukua? Unaweza kujua ni nani aliyemchukua mtoto? Kwa sababu sisi tukijua tu ni nani aliyemchukua mtoto, basi yeye ndiye atakayetueleza mtoto alipo. Yule mzee akasema, kiukweli hapa kwa jinsi ninavyoona, mtoto amechukuliwa na mtu wake wa karibu. Mimi kwa mshtuko nikauliza, ni nani huyo? Yule mganga akaniambia, kwenye ulimwengu huu wetu vitu havionekani waziwazi kama unavyodhani. Baada ya yule mzee kuniambia vile, akafumba macho, akaanza tena kugongesha gongesha vile vijiti. Akagongesha gongesha kwa muda mrefu kidogo. Halafu akafumbua macho, akasema, mmoja kati ya watu waliokuwa nyumbani wakati mtoto anapotea ndiye aliyechukua mtoto. Mimi pale pale nikasema ndiyo maana. Nikamgeukia baba yangu mkwe, nikamwambia, baba, ndio maana nilisema kwa haya mazingira ya tangu mtoto wangu kuzaliwa hakuna mtu yoyote ninayemwamini. Unaona sasa, hii maana yake ni kwamba mmoja wenu kati yako wewe au mama ndiye aliyemchukua mwanangu, kwa sababu nyumbani tulikuwa mimi, wewe, mama na mke wangu. Sasa ni nani atakuwa amemchukua mtoto kama sio nyinyi wawili? Baba mkwe wangu akawa yupo kimya, akashusha pumzi kama aliyechoka. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Kisha akaniambia, baba, ndio maana nilikwambia tangu mwanzo hili jambo linahitaji subira, usiwe na pupa kwenye kuliendea. Tulia, mtoto atapatikana. Na ndio maana nilikuleta huku. Yoyote ambaye amemchukua mtoto atamrudisha tu na tutamjua. Yule mzee mganga akasema, zaidi ya hapa kiukweli hakuna kingine chochote ninachoweza kukijua, Bwana Njuzwa. Baba mkwe wangu akamwambia, sawa, asante sana, hata hayo uliyotueleza yatatusaidia. Yule mzee akasema, sawa, poleni sana. Baba mkwe wangu akamwambia asante. Kisha akamwambia, tafadhali naomba unistiri na kuamini sana ndugu yangu. Yule mzee mganga akamwambia, sawa, kuwa na amani, sitoweza kumweleza yoyote hili. Baba mkwe wangu akamwambia sawa. Kisha baba mkwe akaniambia tuondoke, turudi nyumbani. Basi mimi na baba mkwe wangu tukaingia kwenye gari yangu, tukawa tunaondoka kurudi nyumbani kwa kina mke wangu. Wakati tupo njiani, baba mkwe wangu akaniambia tunarudi nyumbani, lakini hiki tulichoelezwa na huyu mganga kisikufanye ukapanic ukatoka kwenye reli. Tutakapofika nyumbani, wewe tulia, tulia, tulichunguze hili jambo kitaratibu, tutaujua ukweli tu. Nikamwambia baba mkwe wangu, kinachonichanganya ni kwamba wewe na mama ndio watu pekee mliokuwa mule ndani. Sasa mmoja wenu ndio atakuwa amechukua mtoto. Kwa hiyo kama sio wewe ni mama. Sasa mama anamtaka mtoto wa nini? Au ni kwa nini amchukue? Baba mkwe wangu akaniambia kwa sasa tuhangaike kuhakikisha mtoto anarudi. Sababu ya kwa nini mtoto amechukuliwa itajulikana baada ya mtoto kurudi. Nikamwambia baba mkwe wangu, swala la mtoto kurudi ni swala ambalo wewe na mama ndio mnatakiwa mlipambanie, na mimi ninavyoona sitoweza kuwa na subira katika hili. Kwa hiyo nitaomba tu wewe ndio uongee na mama, muangalie mnafanyaje mtoto wangu arudi. Na nisiwafiche baba, mwanangu atakaporudi tu sitojali kuwa kuna mila, sijui haijafanyika siku ya 7, sitojali chochote. Mimi, mke wangu na mtoto wetu tutaondoka, tutarudi nyumbani kwangu. Baba mkwe wangu akaniambia na kuelewa sana, lakini ndiyo maana naendelea kukusisitiza subira, kuwa na subira. Niachie mimi hili jambo, wewe tulia. Nikamwambia baba mkwe wangu, sawa, nitakuachia wewe, lakini nakueleza uhalisia. Na ndio maana nilisema kwenye hili baba, sina imani na yoyote. Hata wewe nisikufiche mzee wangu, utanisamehe, lakini kwenye hili hata wewe sina imani na wewe. Baba mkwe wangu akawa mpole, akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, na kuelewa, una haki ya kuwa hivyo, na kuelewa sana tu, lakini na kusisitizia subira, kwa sababu mpaka sasa hivi hili jambo limeshakuwa gumu na limeshazidi kuwa tata. Nikuombe ukaze moyo kiume, turudi pale nyumbani. Tukifika mimi nitazungumza na mama yako juu ya hili jambo, halafu tutaona itakuwaje. Basi nikamwambia baba mkwe wangu sawa. Moyoni nilikuwa nina hasira sana, na hasira kubwa ilikuwa ni baada ya kujua kuwa baba mkwe wangu na mama mkwe wangu mmoja wao ndiye atakuwa amehusika kwenye kumchukua mtoto wangu. Na kiukweli mimi moyoni mashaka yangu makubwa yalikuwa kwa baba mkwe wangu, ambaye hata mazungumzo yake tu alisema wazi kuwa swala la mkewe na mkunga kuficha jinsia ya mtoto ili kuokoa maisha ya mtoto ni jambo ambalo limesababisha matatizo zaidi. Kwa hiyo ni bora tu asingelifanya, kitu ambacho kinaonyesha wazi kuwa yeye hayupo radhi na swala la mtoto wangu kuachwa aishi. Lakini nilikuwa nikimfikiria mama mkwe wangu, najiambia ni ngumu sana mama mkwe azuie mtoto kuuliwa kwa kuogopa jinsia, halafu yeye aje amchukue mtoto. Sio rahisi. Kama alikuwa na nia mbaya na mtoto, angeacha auliwe mwanzo kabisa. Nikajiambia vyovyote itakavyokuwa, mtoto wangu akipatikana tu naondoka na familia yangu. Sitotaka kuendelea kukaa kimashaka mashaka pale kwenye ile nyumba. Basi nikaendesha gari mpaka tukakaribia kabisa na nyumbani kwa kina mke wangu. Kiza kilikuwa kimeshaingia. Ilikuwa ni majira ya saa mbili mbili usiku. Baba mkwe wangu akaniambia simamisha gari. Nikasimamisha. Kisha kwa shauku nikamuuliza baba mkwe, vipi? Akaniambia tunakaribia kufika nyumbani. Tukifika tutaingia ndani. Na kuomba sana kuwa na subira. Hili jambo Niachie mimi, nitaongea na mama yako. Wanawake mara nyingi huwa wanatumia hisia na sio akili. Kwa hiyo ni lazima uende nao kulingana na jinsi walivyo. Nikamwambia baba mkwe wangu, sawa, lakini naomba sana hakikisha mtoto wangu anapatikana. Hilo ndilo kubwa. Nataka mtoto wangu apatikane ili niondoke naye. Baba mkwe wangu akaniambia sawa, twende. Basi nikaendesha gari mpaka tukafika pale nyumbani. Kufika tukashuka, tukaingia ndani. Kuingia sebuleni tukawakuta mke wangu na mama yake wote wakiwa katika hali ya unyonge, huku mke wangu akiwa bado analia. Walivyotuona tu wote kwa shauku wakauliza, vipi, imekuwaje huko? Mimi na baba mkwe wangu kabla hata hatujawajibu, ikasikika sauti ya mtoto akilia mule ndani ya chumba cha mzazi. Basi watu wote, mimi, baba mkwe wangu, mke wangu na mama mkwe wangu, wote tukakimbilia chumbani. Kufika tukamkuta mtoto akiwa kitandani, akiwa uchi wa mnyama, lakini sote hatukuamini macho yetu kuona jinsia ya mtoto imekuwa ni ya kike na si ya kiume kama alivyozaliwa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.